Ndio kwa wanasimba wote. Sisi wana Msimbazi, bingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sisi tuna Mungu. Sisi Mpira unachezwa hadharani.
Na Mwenyezi Mungu.
Waache kuwaaminisha watu kwamba mpira unachezwa. Hii ndio kwa wanasimba wote. Sisi wana Msimbazi, bingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sisi tuna Mungu. Sisi Mpira unachezwa hadharani.
Na Mwenyezi Mungu.
Bwana, kama unakumbuka siku ya tamasha la Wananchi Day ama Mwananchi Day, kulikuwa na msemo wao ambao wamekubali na wakaingia nao, ambao walikuwa wanasema kwamba sisi tuna watu. Lakini pia haukuanzia hapo, ulianzia nyuma kidogo baada ya yule mzee Mpili kutrend sana kupitia kwenye social media mbalimbali baada ya kufanya yake, na siku ile wakaweza kumfunga mtani kwenye dimba la Benjamin Mkapa, licha ya kwamba kule Kigoma mambo yalikuwa yamerudishwa kwa sababu nao waliweza kufungwa. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo. So msemo ambao wameutumia Dar es Salaam Young Africans wanasema kwamba sisi tuna watu na watu ndiyo sisi. Basi Simba nao sasa kuelekea katika siku yao tunasema Simba Day, wanakuja na msemo wao ambao wenyewe wanasema kwamba kama wao wana watu, sisi tuna Mungu. Kupitia moja kati ya mashabiki wakubwa sana mwanadada, jina kidogo ni limehifadhiwa na wengi tunamfahamu, ambaye picha utaiona hapo, ameweza kufunguka mengi na nimeweza kunasa sauti yake kidogo tu wakati akifanya mahojiano na moja kati ya media kubwa tu hapa nchini Tanzania na kuweza kufunguka mengi zaidi. Lakini mimi nimeamua kukusogezea tu japo kwa ufupi maneno yake ambayo amezungumza akisema kwamba kama wao wana watu, sisi tuna Mungu. Bwana we, tunaona kwamba hizi timu bwana, utani ni mwingi sana na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta vitu vizuri sana kwenye ligi yetu, ushindani mkubwa, kuhamasisha timu, mashabiki kuwa ni wengi, baadhi ya maneno. Tunafahamu kwamba pia Simba misimu ambayo imepita kadhaa hivi, mitatu au miwili hivi naweza nikasema, lakini pia msimu ambao umeisha wa 2010, 2020 21 walikuwa na misemo kama miwili, This is Simba, lakini pia walikuwa na ule ambao war in Dar, lakini pia kuna ile Toto war in Dar hivyo au Wida. Kwa hiyo raundi hii wakati wakielekea kwenye ile Simba Day wanakuja na msemo wao ambao wanakuambia sisi tuna Mungu. Hebu tumsikilize kidogo kama tulivyoweza kumsikiliza pale awali mwanadada huyo akikwambia this is Simba na sisi tuna Mungu kama wao wana watu. Huyu sisi tuna Mungu kama wao wana watu. Huyu hapa.
Sisi wana Msimbazi, bingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sisi tuna Mungu. Sisi Mpira unachezwa hadharani.
Na Mwenyezi Mungu.
Waache kuwaaminisha watu kwamba mpira unachezwa. Hii ndio kwa wanasimba wote. Sisi wana Msimbazi, bingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sisi tuna Mungu. Sisi Mpira unachezwa hadharani.
Na Mwenyezi Mungu.
Waache kuwaaminisha watu kwamba mpira unachezwa.